Nimesema hivi, huyo Ateba ni Saido, tofauti na Saido aliyochangamka.
Ah, bwana.
Eh bwana, kwanza kule wanasema hawa na SGR. Baba nikimwangalia ule Mutale.
Oka.
Huko ndo huko yule Mutale yule Mutale yule mimi namuona kama ni pikipiki Falcon ile.
Tayari tena.
Sasa tarehe 19 ndugu zangu waandishi wa habari, nyinyi mtakuwa mashahidi. Tarehe 19 kuna SGR ipo Yanga huku baba Boka.
Ipi hiyo?
Baba anakimbia anatimua vumbi mpaka kwenye matope yule Boka yule. Angalia zile mbio anazotimua, ukienda kupima baada ya mpira kuisha, zile mbio sasa ipo Kigoma. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mode, tarehe 19 achague uwanja. Tumeona wakati anacheza na Azam FC. Azam FC yake mfunga madishi, wote ni wake yake wa nyumbani. Angalia alivyobebana na shoga yake Azam. Nani mtoto wa Mode? Wameenda kutangazia na juisi Mwanza kule. Nani yeye yuko wapi? Ilikuwa Zanzibar.
Zanzibari. Eh.
Wameenda kugawana point na shoga yake Azam kule. Sasa anakuja mtoto wa Mudi, mimi Yesu mwenyeji aseme yeye mwenyewe twende kule Zanzibar ama tujifukie chini, atamke yeye mwenyewe.
Atamke.
Nimesema hivi kwanza, tarehe 19 leweni nakwenda kucheza na Kibonde. Mtoto wa Mudi kwangu ni Kibonde mimi.
Bwana, Yanga ya sasa hivi mpaka Ibrahim Bacca analilia penalti.
Ehe, kwamba sisi unajua sisi mafuta na maji yashajitenga. Sisi hatutegemei striker, winga ama kiungo. Sisi hapa beka na kukanda. Tena ikiwezekana mpaka Digielo kizubana kukanda vile vile. Alafu msimu huu ndugu zangu nataka tukaweke historia. Kwenye kiatu cha Golden Leaf msimu uliopita ule kabla Mayele hajaondoka alikuwa ni Mayele amebeba kiatu cha Golden Leaf. Alafu msimu huu kabeba MVP, mwite mwenye msuli wa jini Aziz Ki. Habari ya Aziz Ki muulize Manula, kamtegwa nyonga mpaka leo mabanda na mabandama anapigwa ameenda upande mpaka leo.
Ah.
Sasa msimu uliopita ndo Aziz Ki. Sasa safari hii tunataka tukaweke rekodi. Ibrahim Bacca beki anakwenda kunyanyua kiatu cha Golden Leaf.
Ataweza kwa ushindani huu?
Anaweza, ana goli ngapi? Mpaka nimesema ana goli ngapi mpaka sasa hivi?
Kuna Ateba kaanza kwa kasi ujue.
Ateba nani kacheza na nani? Amecheza na wale vibonde. Fountain Gate vibonde. Ukiangalia alivyocheza na Azam weke mfunga madishi mtu na shoga yake alipogawana point kule Zanzibar ule. Angalia magoli yote offside jamani. Unajua kuna magoli mengine ukifungwa, yaani ukifunga, yani yakikubaliwa hata siku shetani ukienda mbinguni ukihukumiwa shetani anakutenga.
Mnalalamika sana, mnaambia mnalalamika sana kuhusu Simba.
Anakuambia mimi ngoja wewe, tunazungumzia vitu vinavyoonekana, magoli yote ya watoto wa Mudi yale ya Azam FC ya funga madishi yote offside. Ukija kwenye mechi waliocheza na wale wagogo wale.
Wagogo.
Wagogo na Dodoma Jiji kwenye mechi ile waliocheza na Dodoma Jiji ile.
Ah.
Ukiangalia mtoto wa Mudi kapelekewa pira winome, mtoto wa Mudi ulimi umemtoka kama ndala kule. Mwisho wa siku anakuja kupia Rose Muhando, ni bebe, ni bebe, akabebwa pale Rose Muhando basi. Lakini mtoto wa Mudi akisema tegemea wachezaji anakandwa mpaka ligi inakwenda kuisha hii. Kwa hiyo kama muamini, subirieni. Tunaona hata leo Mateta mwe anapishana analeta mashabiki hivi Pamba Jiji na mashabiki watoto wa Mudi wamepewa 2000 hao. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, chonde chonde.
Sawa sawa.
Leo tarehe 3.
Tarehe 3 leo.
Sasa tunaipisha timu ya taifa tarehe 10, tarehe 15 inamaliza mchezo wake. Baada ya hapo tunaingia mafichoni kujiwinda na mechi tena. Sitaji hata kujiwinda baba, nikichomoka huko kwenye polini nina sonzo na panga na lungu, mtoto wa Mudi huyu hapa.
Tarehe 19.
Sasa watoto wa Mudi mwezi wa 10 waambieni ni mwezi wa mateso kwao, na mateso haya yameanzia kwa Nyonyo wao FC wale. Unakumbuka Nyonyo FC unamjua?
Simba Queens.
Wawa sema Nyonyo FC tumemkanda juzi pale Mwenge Complex pale. Sasa kule mateso yameanza kule. Sasa tarehe 19 tunarudi kwa hao wenye ndevu bandia. Tunaenda tunamkanda huyu, nimekwambia. Toto la Mudi yani mimi na hamu. Nao mimi wale viumbe wale mimi na usongo nao mimi wale nitawagaragaza, nitawakunguta wale vibonde wale. Kwa sababu mnaposema vibonde nyinyi ndugu zangu ni mashahidi jamani. Kuna watu walikuwa wanakandwa kwanda sana hapo. Mtoto Mudi alikuwa anacheka vibonde. Mtoto kutoka kutata tarehe 5 nikamkanda ngapi yule. Walikuwa na kocha wao yule mwenye jina jepesi kama mgogo, Robert ana jina jepesi kama mgogo, tukamkanda tano akamtimua usiku huo huo. Sasa tukaja kwenye ligi kuu tukamkanda mbili, tukaja kwenye ngao jamii ya bingwa tukamkanda. Kwa hiyo sasa yule kocha wao anaye goli akifungwa anashangiliaga mpaka pensi la ndani box inaonekana.
Ah bwana.
Sasa mwambie tarehe 19 tunaenda kumgudulia mbali. Hii ndiyo Yanga, pila winome pila uyangasule pila baba mkanye mwanao. Kwanza nikiangalia msimamo wa ligi hauvutii. Wewe Fountain Gate nani anaongoza ligi? Kidume mimi, mwambieni mtoto wa Mudi tarehe 19 baba huku Boka anajifua kweli kweli, SGR ya kisasa sio la kwa seko ni lile.
Shukrani sana. Sasa hivi mpaka Ibrahim Bacca analilia penalti.
Ehe, kwamba sisi unajua sisi mafuta na maji yashajitenga. Sisi hatutegemei striker, winga ama kiungo. Sisi hapa beka na kukanda. Tena ikiwezekana mpaka Digielo kizubana kukanda vile vile. Alafu msimu huu ndugu zangu nataka tukaweke historia. Kwenye kiatu cha Golden Leaf msimu uliopita ule kabla Mayele hajaondoka alikuwa ni Mayele amebeba kiatu cha Golden Leaf. Alafu msimu huu kabeba MVP, mwite mwenye Mwenye msuli wa jini Aziz Ki. Habari ya Aziz Ki muulize Manula, kamtegwa nyonga mpaka leo mabanda na mabandama anapigwa ameenda upande mpaka leo.
Ah,
Sasa msimu uliopita ndo Aziz Ki. Sasa safari hii tunataka tukaweke rekodi. Ibrahim Bacca beki anakwenda kunyanyua kiatu cha Golden Nifu.
ataweza kwa ushindani huu?
Anaweza, ana goli ngapi? Mpaka nimesema ana goli ngapi mpaka sasa hivi?
Kuna Ateba kaanza kwa kasi ujue.
Asema nani kacheza na nani? Amecheza na wale vibonde. Fountain Gate vibonde. Ukiangalia alivyocheza na Azam weke mfunga madishi mtu na shoga yake alipogawana na point kule Zanzibar ule. Angalia magoli yote offside jamani. Unajua kuna magoli mengine ukifungwa, yaani ukifunga, yani yakikubaliwa hata siku shetani ukienda mbinguni ukihukumiwa, shetani anakutenga.
Mnalalamika sana, mnaambiwa mnalalamika sana kuhusu Simba.
Anakuambia mimi simu. Ngoja wewe, tunazungumzia vitu vinavyoonekana, magoli yote ya watoto wa Mudi yale ya Azam FC ya funga madishi yote offside. Ukija kwenye mechi waliocheza na wale wagogo wale.
Wagogo.
Wagogo na Dodoma Jiji kwenye mechi yao waliocheza na Dodoma Jiji ile. Ukiangalia mtoto wa Mudi kapelekewa pira winome, mtoto wa Mudi ulimi umemtoka kama ndala kule. Mwisho wa siku anakuja kupia Rose Muhando, ni bebe, ni bebe, akabebwa pale Rose Muhando pale. Lakini mtoto wa Mudi akisema tegemea wachezaji, anakandwa mpaka ligi inakwenda kuisha hii. Kwa hiyo kama muamini, subirieni. Tunaona hata leo Mateta mwe anapishana analeta mashabiki hivi Pamba Jiji na mashabiki watoto wa Mudi wamepewa 2000 mbili hao. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, chonde chonde.
Sawa sawa.
Leo tarehe 3.
Tarehe 3 leo.
Sasa tunaipisha timu ya taifa tarehe 10, tarehe 15 inamaliza mchezo wake. Baada ya hapo tunaingia mafichoni kujiwinda na mechi tena. Sitaji hata kujiwinda baba, nikichomoka huko kwenye polili nina sonzo na panga na lungu, mtoto wa Mudi huyu hapa.
Tarehe 19.
Sasa watoto wa Mudi mwezi wa 10 waambieni ni mwezi wa mateso kwao, na mateso haya yameanzia kwa Nyonyo wao FC wale. Unakumbuka Nyonyo FC unamjua?
Simba Queens.
Wawa sema Nyonyo FC tumemkanda juzi pale Mwenge Complex pale. Sasa kule mateso yameanza kule. Sasa tarehe 19 tunarudi kwa hao wenye ndevu bandia. Tunaenda tunamkanda huyu, nimekwambia. Toto la Mudi yani mimi na nao mimi wale viumbe wale mimi na usongo nao mimi wale nitawagaragaza, nitawakunguta wale vibonde wale. Kwa sababu mnaposema vibonde nyinyi ndugu zangu ni mashahidi jamani. Kuna watu walikuwa wanakandwa kwanda sana hapo. Mtoto Mudi alikuwa anacheka vibonde. Mtoto kutoka kutata tarehe 5 nikamkanda ngapi yule. Walikuwa na kocha wao yule mwenye jina jepesi kama mgogo Robert ana jina jepesi kama mgogo, tukamkanda tano akamtimua usiku huo huo. Sasa tukaja kwenye ligi kuu tukamkanda mbili, tukaja kwenye ngao jamii ya bingwa tukamkanda. Kwa hiyo sasa yule kocha wao anaye goli akifungwa anashangiliaga mpaka pensi la ndani box inaonekana.
Bwana.
Sasa mwambie tarehe 19 tunaenda kumgudulia mbali. Hii ndiyo Yanga, pila winome pila uyangasule pila baba mkanye mwanao. Kwanza nikiangalia msimamo wa ligi hauvutii. Wewe Fountain Gate nani anaongoza ligi? Kidume mimi, mwambieni mtoto wa Mudi tarehe 19 baba huku Boka anajifua kweli kweli, SGR ya kisasa sio la kwa seko ni lile.
Shukrani sana.